Imedhaminiwa na Tigo.
Mwaka 1962 nikachaguliwa kuwa rais wa Tanganyika. Tukapata serikali ya Jamhuri ya Muungano mwa Tanzania.
Msanii wa maigizo na mwenyekiti wa Bongo Movie Unit Steve Nyerere amesema kuwa katika uongozi wake amefanya jitihada kubwa kufungua milango kwa wasanii chipukizi wenye maadili kuingia katika tasnia hiyo. Steve Nyerere amesema kuwa amekwisha ongea na wasanii wenzake wakubwa kutengeneza njia kwa wasanii wadogo, hatua ambayo pia itasaidia kutengeneza kizazi kipya cha wasanii wenye maadili.
Lakini vile vile nimepata changamoto ya wasanii chipukizi wanaotaka kuact, wanasema wanalingiwa na wasanii wakubwa. Je, na wasaidiaje? Haha, nikagundua kumbe mimi kimbilio la hawa hadi chipukizi ni vizuri. Nimeshakaa na wasanii wakubwa, maproducer wakubwa, nimesema tufungue milango ili tuweze kuzalisha kizazi chenye maadili, kizazi chenye nia ya kufanya kazi. Sasa hivi tuna kizazi chenye nia mbili, kuja kufanya umalaya ndani ya tasnia, sio kuja kufanya kazi na sio kuja kutangaza vipaji vyao. Kwa maana hiyo tulikosea muundo wa katiba.
Ili lisiwaumize vichwa sana. Watanzania wakiniita nitarudi kufanya kazi.
Kampuni ya Vodacom Tanzania pamoja na EATV leo hii imeanza zoezi la kutembelea washiriki wa shindano la Dance 100 2014 katika kambi zao za mazoezi ili kuangalia mchakato wa maandalizi ya makundi hayo kuelekea hatua ya robo fainali itakayotimua vumbi tarehe 23 mwezi huu. Zoezi hili limeanzia huko Tegeta jijini Dar es Salaam, ambapo leo timu hii imekutana na kundi la Mazabe Powder na kujionea jinsi maandalizi yao yanavyokwenda. E-Newz ambayo imefuatilia zoezi hili kwa ukaribu zaidi imeweza kuongea na meneja wa uhusiano wa Vodacom Tanzania Bwana Martina Nkulu kuhusiana na ziara hii na akatuambia hivi.
Sisi kama Vodacom Tanzania tunajua umuhimu wa Dance 100 na tunajua umuhimu wa vijana kushiriki katika shindano hili la Dance 100 kwa sababu michezo kama hii ni ajira. Vodacom Tanzania ipo hapa nchini kwa sababu ya Watanzania. Kwa hiyo tunaanzia kwa vijana na tunajua vijana wana changamoto kubwa sana kuhusu masuala ya ajira. Kwa hiyo Vodacom Tanzania tunajua umuhimu wake, na ndio maana siku ya leo tumefika hapa kuja kuwahamasisha vijana wajue kuwa kana kwamba Dance 100 sio mchezo lele mama tu, hapana. Wamewekeza maisha yao pale na watakuwa wanaitwa sehemu mbalimbali ili kuweza kushiriki katika michezo. Kwa hiyo michezo ni ajira na kuna wasanii wengi tu wanaishi hapa Tanzania kupitia michezo.
Vile vile mwakilishi wa kundi la Mazabe Powder Francis Charles ama Dogo JJ naye akazungumza.
Ugeni huu tumeupata, tunashukuru sana. Tumetembelewa na Vodacom Channel 5. Kwanza tunashukuru, kwanza tunajitangaza, yani kama hapa tunajishukuru sana sisi wenyewe, sisi kama sisi tunawashukuru Vodacom, tunawashukuru Channel 5 kwa kututangaza kama hapa na sisi tumejiandaa vizuri na tunatarajia tunaonyesha vitu vikubwa zaidi siku ya siku yani.
Zoezi hili litaendelea tena siku ya kesho kuyafikia makundi mengine yaliyoshiriki Dance 100 2014 katika kambi zao. Hiyo ndo Dance 100 bwana.
Simba kula mtu easy, but mtu kula Simba, that is the wonderful story. Me to love the hater easy, but the haters to love me, that the wonderful story. Yo, BHHDD Baghdad Marvelous himself, wengi wananiita PG Kweka. Usiache kuangalia E-Newz. Yo, Channel 5. Wagwan.
Unaendelea kuliangalia tinga namba 1 kwa vijana katika E-Newz. Hebu tuziangalie hala 5 za leo. Anasema anaitwa Harriet Davis Shirima wa JR Kerai Arusha. Napenda kuwapa hala 5 watazamaji wote wa E-Newz. Toka mji mdogo Lalago na wapashavu watu wangu pande za Lalago na pande zote wanakonifahamu na wapenda na wajali, chezea E-Newz waue.
Hola hala hula bibo tinga kali kwa vijana EATV. Tunajivunia maburudani ya kutosha na kuelimishana kwa sana tu, ama nini? Sote kwa pamoja, kushoto ni Job Fire wa Melody na kulia ni Nasri wa Vanilla. Tunaangalia tinga kali hala 5. Hala 5 kwa rafiki zangu wote, Jack, Alvinus, Mande, Shukuru, Afrika, Aden, Eradius. Maisha ni safari na ajali zinatokea. Hala 5. Asante kwa kuangalia E-Newz na kuangalia East Africa Television, tinga nambari moja kwa vijana. Mimi naitwa Goza Chuma, nikutakie weekend njema. Hala 5.
Yap, Makala Katembo kutokea Tabora, nawakilisha Isevya City. Niko na Mudi to the best, au vipi?
Motivesi kutoka Janja Classic na wakilisha Tabora. Niko na wana hapa tunaangalia E-Newz.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.